Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muririe. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimesisitiza kwamba kongamano la katiba mpya lililopangwa kufanyika kesho jijini Mwanza litafanyika kama ilivyopangwa, huku akisema kwamba kongamano la katiba sio miongoni mwa mikusanyiko ambayo inahitaji vibali kwa mujibu wa sheria. Itakumbuka kwamba mapema hii leo mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel alipiga marufuku mikusanyiko yoyote ambayo sio ya lazima mkoani humo katika jitihada za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. RC Gabriel alisema ya kwamba wataruhusu misiba tu na ibada, lakini mikusanyiko mingine yote haitoruhusiwa bila ya kuwa na kibali maalum. Sasa tamko la CHADEMA naomba nikusomee kama ambavyo limeandikwa. Tamko hilo linasema ya kwamba leo Julai 20, 2021 mkuu wa mkoa wa Mwanza ametoa taarifa kuhusu kampeni ya kutoa elimu jinsi ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona inayoendelea katika mkoa wa Mwanza. Pamoja na mambo mengine juu ya kampeni hiyo, amesema shughuli za mikusanyiko ambayo inahitaji vibali kwa sasa wamesitisha kutoa vibali, ila shughuli nyingine kama ibada na mikusanyiko kwenye maziko na masoko zitaendelea, ila wananchi wachukue tahadhari kwa kuzingatia itifaki ya kujikinga na corona iliyotolewa na Wizara ya Afya. Kwa mujibu wa maelekezo ya Wizara ya Afya, tahadhari hizo ni pamoja na kuvaa barakoa, kunawa mikono kwa mara kwa mara na kwa kutumia sabuni, maji safi na tiririka au kutumia vitakasa mikono yani sanitizer, pamoja na ukaaji wa kuachiana nafasi yani social distancing. Baada ya tamko hilo, waandishi wa habari wamekuwa wakiuliza kuhusu kongamano la katiba lililoandaliwa na CHADEMA siku ya kesho tarehe 21 Julai 2021 kama litaendelea ama la. Sasa naomba kutoa ufafanuzi kama ifuatavyo. Mosi, kongamano la katiba sio miongoni mwa mikusanyiko ambayo inahitaji vibali kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 11 cha sheria ya jeshi la polisi kifungu cha 42 na 43. Hii ni kutokana na ukweli ya kwamba vikao ama mikutano ya ndani haihitaji kuombewa vibali wala kutoa taarifa yoyote kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania. Lakini pili, mkuu wa mkoa amewataka watu wote wawapo kwenye mikusanyiko kuchukua tahadhari za kujikinga na korona kama vile kuvaa barakoa na kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. CHADEMA tutazingatia pasipo shaka ushauri huu. Inaendelea kusema taarifa hii ya CHADEMA ambayo imetoka kwa mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema. Tatu, anasema tunamshauri mkuu wa mkoa aepuke mikakati inayokusudia kudhoofisha na kubagua baadhi ya makundi na taasisi katika jamii kwa kisingizio cha kupambana na korona, na badala yake pawepo na mkakati shirikishi na wa dhati utakaolenga kukabiliana kisayansi na janga hili. Mpango huo uendane na utoaji elimu ya janga hili kwa wananchi kwa kiasi cha kutosha, jambo ambalo halijapewa wala halijawa dhahiri katika jiji la mkoa mzima wa Mwanza. Baada ya maelezo hayo, tungependa kujulisha umma ya kwamba kongamano la katiba lililokuwa limepangwa kufanyika kesho jijini Mwanza litaendelea kama ilivyopangwa hapo awali, ila tunawatangazia washiriki wote kuchukua tahadhari zote za kujikinga na maambukizi ya korona, ikiwa ni pamoja na kila mshiriki kutakiwa kuvaa barakoa muda wote wa kongamano. Katika kuweka msisitizo, chama kitagawa barakoa kwa washiriki wote kabla ya kuingia ukumbini, na watalazimika kunawa mikono kwa sabuni pamoja na kusanitize mikono mara kwa mara wakati wote wa kongamano. Tuchukue fursa hii kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Mwanza kwamba tutaendelea kuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na maambukizi ya korona katika matukio yetu yote kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Nachukua fursa hii kualika kwenye kongamano la katiba kesho tarehe 21 Julai 2021 katika ukumbi wa hoteli ya Tourist zamani Tai 5 jijini Mwanza kuanzia saa 2 asubuhi.